Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa qa'iduna wa muallimana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'd. Ikhwatal iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote ambazo ametupatia ambazo haziwezi kuhesabika, na kumsalia na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakutana katika nyumba ya Allah ili kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu watu wanazichukulia for granted, wanaona si ya maana, lakini siku ya Kiyama ikitolewa muhadhara mahali alafu useme siku ya Kiyama, ya Allah, mimi sikujua swala ni wajibu, ndio maana sikuswali, utaambiwa hiyo sio udhur, kwa sababu kuna muhadhara ilitangazwa kwamba kuhusu swala na umuhimu wake na haukusikiza ama hukufuatilia baadaye. So ikhwatal iman, kukaa msikitini na kusikiza dars na kusoma Qur'an kuna fadhila kubwa sana. Wakati mingi umetumia kwa dunia yako, umekimbizana na dunia, mpatie Allah Subhanahu wa Ta'ala muda kidogo, ukuwe na kitu ya kujitetea nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndio masahaba walikuwa wakimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maudhui ya leo, kufuata watu wema ama nyayo za watu wema. Kwanza sisi Waislamu tumeamrishwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila alichokuja nacho. Alipewa Qur'an, tukaambiwa tufuate maamrisho ya Qur'an bila kukataa. Ambaye atakayekataa Qur'an yeye sio Muislamu, mukhrij anil milla. Ukisema mimi sifuati yaliyo kwa Qur'an, wewe sio katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia Mtume akasema, ala wa inni utitu alquran wa mithlahu ma'a, nimepewa Qur'an na ingine juu ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sunna ni njia ya Mtume ambayo imekuja kutafsiri Qur'an. Ahkam za Qur'an zimekuja mujmalan, zimegeneralize kila kitu. Aqimu ssalah wa atu zakah wa atimu alhajja wal umrata lillah, kutiba alaykum siyam. Ahkam zote zimekuja zikiwa general. Ambaye alitufunza kuswali, kufunga, kufanya haji ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kufuata Allah kisha unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ta'atu rasul fi al-Quran imetajwa mara zaidi ya 30. Na Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah anasema ta'atu rasul imetajwa kwa Quran zaidi ya mara 30. Bal sio sisi peke yetu tuliamrishwa kufuata, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa ufuate nyayo za mitume waliokuwa kabla yako. Katika Suratul An'am Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Baadaye akasema wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati, akataja mitume 18. Mwisho akasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, yani hawa ndio Allah amewaongoza, fuata nyayo za hawa mitume. Mitume wote dawa yao ilikuwa ni moja. Ni ipi? Qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Waliambia watu wao, semeni hapana, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio ilikuwa dawa ya mitume. So Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaambiwa fuata njia ya Ya mitume hawa na mitume pia wengine. Na Qur'ani ikitaja kitu, yani kuna sababu muhimu ya kutaja. Baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano kubwa tunachukua ni kwa Mtume, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Kwa huyu mtume mlikuwa na kiigizo chema, role model kwa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye sisi tunachukua mfano mzuri kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba ni nani? Sahaba kullu man laqiya rasul, ni kila mtu alikutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bih, akamwamini, wa mat ala dhalik, na akakufa kwa hiyo imani. Huyu ndiye anaitwa sahaba. So mtu kama Najash ambaye alikuwa Habasha rahimahullah, yeye hawezi itwa sahaba kwa sababu hakumuona Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwamini. Bal kuna watu walitoka Yaman wanakuja Madina kumfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walipofika mahali inaitwa Juhfa. Juhfa ni mahali watu wa Sham wanaweka nia ya miqati ya haji ama umra. Wakasikia watu wakisema tulimzika Mtume siku 5 imepita. So hawa hawawezi kuitwa masahaba. Na pia wengine, hata kuna mwanamke alifanya makosa kubwa sana. Hii kisa imetajwa na Imam Ibn Kathir, yani katika wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Mwanamke alipoteza mume wake, alikuja Madina anatafuta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa ufupi, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfariki, tulimzika muda sio mrefu umepita, masiku kadhaa. Akaanza kulia. Aisha radhiallahu anha akamuuliza, kwa nini unalia? Kwani nini unatakia kwa Rasul? Sisi hatuwezi kujibu. Akataja kisa yake, akasema nilikuwa na mume akapotea, nikaambiwa nifanye uchawi, alafu dini yangu. Yani aliambiwa na mwanamke mzee, kaa chukua mbwa. Alikuwa na mbwa wawili weusi, kalia mmoja wake na yeye akakalia mwingine. Ghafla wakajipata mahali inaitwa Babel huko Iraq, wakapata watu wawili wamehangiwa upside down. Hao watu walikuwa wanamwambia mwanamke, innama nahnu fitna fala takfur, usikufuru, hii ni fitna, uchawi ni fitna inakutoa katika Uislamu. Lakini akasisitiza, akaambiwa nenda ukidhi haja yako mahali kwa tanur, kitu fulani inatumika kutengeza mkate. Mara ghafla akasikia kama farasi ametoka kwa mwili wake. Wale malaika wakamwambia, hiyo ni dini yako imetoka, imani yako imetoka, umekufuru, yani wewe ni kafira, wa iyadhu billah. So alikuwa anakuja Madina kutafuta tauba kama atasamehewa. So alikuwa anamtafuta Rasul sallallahu alayhi wasallam. Masahaba waliogopa hata kujibu, isipokuwa nadhani Ibn Abbas radhiyallahu anhu akamwambia, kama una mzazi nenda umtendee mema, fanya tauba, laalla Allah atakukubalia. So masahaba ni wale walimkuta Rasul wakamwamini wakafariki kwa hiyo imani. Kuna mtu alikufuru, huyu hawezi kuitwa sahaba. Kuna mtu nimesahau tu jina yake, walikuwa watu saba, ndani yake ilikuwa Abi Huraira radhiallahu anhu na masahaba wengine na huyo jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipopita, mmoja wenu kati yenu hapa ako motoni, ni mtu wa jahannam, wa iyadhu billah. So walikufa wote, ikabaki Abi Huraira radhiallahu anhu na huyo jamaa. Abu Huraira alikuwa anaogopa kwa sababu jamaa ni mtu alikuwa anaswali ibada kwa wingi, lakini huyo mtu alitokea jamaa anaitwa Musailamatul Kadhab. Rasul sallallahu alaihi wasallam ndiye alimpatia hiyo jina Musailama muongo, alijiita mtume. Huyo mtu kwa sababu Musailama ni kwa kabila yake, akamfuata Musailama akakufuru na Uislamu na akakufa akauawa kwa hiyo vita ambayo Musailama aliuawa. So kuna watu ambao waliritadi, so hawezi kuitwa. So tunachukua mifano kwao, na unaweza kujiuliza kwa nini Allah alifadhilisha masahaba juu ya watu wote walifuata mitume, hata wale watu wa Banu Israil. Mara ya kwanza Banu Israil walikuwa sha'bullahi al-mukhtar. Allah aliwaambia dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Lakini kwa kufuru, kwa ujeuri, kwa kibr, Mwenyezi Mungu akaleta watu wengine wakafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakanusuru dini, ndio wakakuwa watu bora. Ndio Allah akasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan Radiyallahu anhum wa radu anhu. Laqad taba Allahu 'anil nabiy wal muhajirin wal ansar. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Allah anawasifu. Kwa nini mnajiuliza? Sababu ni mingi ambazo zimetajwa, lakini kuna sababu moja ambayo ilifadhilisha hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya wengine. Banu Israil zama za Nabii Musa na wengine waliharamishiwa kuvua samaki on Saturday, yaum sabt. Yani wakaambiwa hakuna kuvua samaki, mnavua samaki kila siku isipokuwa on Saturday. Hiyo Saturday samaki walikuwa wanakuja juu ya bahari, unaweza kuwashika na mkono watupe kwa kikapu ama ile mahali wanaweka. Hao watu walifanya nini? Walikuwa wanaweka ndoano usiku, ile usiku wanaweka net usiku Friday, Saturday na kaa Sunday wanakuja kutoa. Allah anasema kadhalika nabeluhum bima kanu yafsukun. Allah anakupatia mtihani na ile kitu wewe unapenda kufanya nayo. Kama unapenda pesa, Allah atakuwekea mtihani na hiyo pesa. Kama unapenda wanawake wa iyadhu billah, Allah atakuletea mtihani mbele yako. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah anataka kujua ni nani mzuri na nani. Allah aliwaadhibu nini? Akawafanya qiradata wal khanazir, akawafanya nyani na khinzir, kisha akawaangamiza wote. Waliharamishiwa ile nadhani ile shuhum, ile mafuta ile ya kondoo. Wao wakasema sisi hatutakula hiyo mafuta, lakini tutatengeza, tutauza, tukule pesa yake. Allah akawalaani. Lakini angalia masahaba walipoambiwa la taqtulu saida wa antum hurum, msiue, msiwinde mkiwa hali ya ihram. Alikuwa anakuja mnyama karibu na sahaba, unaweza kumshika na mkono, unaweza kumuwinda na mkono yako, lakini masahaba wanakumbuka hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawacha. Hii ndio sababu ilifanya masahaba wakiongozwa na Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wakakuwa na fadhila juu ya watu wengine. So tunachukua pia mfano kwao. Baada yake tunachukua mfano kwa wale waliokuja baada ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairun nas qarni, bora ya watu ni wale wako na mimi, masahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, yani kisha wale wanakuja, kisha wale tabi', kisha tabi' tabi'in. Hizi muda haikutokea fitna kubwa, ile vitu ilitokea ni kidogo sana. Baada ya hawa ndio ilitokea fitna kubwa sana. Nadhani Ijumaa iliyopita kulitolewa darsa mzuri kuhusu yani uharamu. Kwa nini maulidi sisi hatuisherekei maulidi? Angalia nani walikuja kuintroduce maulidi, yani daula Fatimia 700 years after Rasul kufariki, hao ndio walikuja. Masahaba hawakufanya, tabi'in hawakufanya, yani ilikuja kufanyika baadaye, baada ya maulama wamekufa, ilmu inasahaulika. Ndio maulama wanasema ukikuwa mbali na nubuwa, kila mahali, kila saa tunakuwa mbali na mtume, kila saa ilmu inaenda chini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad, Mwenyezi Mungu achukue ilmu afuti, ati unalala unaamka umesahau, unatembea umesahau Qur'an, umesahau fiqh, la, walakin ya'khudhu al-ilm biqabdi al-ulama, anachukua ilmu kwa kuwachukua maulama. Alim mmoja akikufa, hiyo ni msiba kubwa sana kwa umma. Kisha Rasul akasema hatta idha lam yubqi aliman, itafika wakati hakuna maulama. Ittakhadha an-nas ru'usan juhala, watu wanachukua watu wajinga, watu tafe. Mtume alisema rajulun tafe yatakallam fi umurin am, mtu hana ilmu, yeye ndiye anakimbia kutoa fatwa. Fadhallu wa adhallu, anapotea na anapoteza wengine. So maulama pia tunafaa tuwafuate, na maadama tuko na wakati, nitawapatia mifano ya masahaba kuonyesha vipi walikuwa, yani vipi tutawaigiza, tutawachukulia qudwa hasana masahaba. Kuna kisa ilitokea baada ya Ali radhiyallahu anhu na Muawiya radhiyallahu anhu kukubaliana sulh. Kuna suu tafahum ilitokea, Hawa ni mandugu wawili wamekosana na wote ni masahaba bora. Walipokubaliana kwa sulh, kuna watu walijitoa kwa kundi ya jeshi ya Ali na Muawiya wakaenda mahali inaitwa Harura. Hii kisa imetajwa na Imam Ahmad fi Musnad al-Mukhtasara na imetajwa na Safawi kwa kitabu inaitwa Maarifatu wa Tarikh, pia imetajwa na Abdurrazzaq As-San'ani kwa kitabu yake Musannaf Abdurrazzaq As-San'ani. Anasema walipoenda Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa kana min afqahi as-sahaba, bal kwa faida kulikuwa na masahaba wanne walikuwa wanajulikana kwa ilmu, wote wameanza na jina Abdullah, walikuwa wanaitwa Abadila: Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As na Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Hawa masahaba wanne walikuwa ni maulama katika masahaba. Hata maulama wanasema walipokufa wote, ilmu ilienda kwa mawali. Mawali ni wale walikuwa slaves wakawachwa huru, ama familia zao walikuwa maslaves wakawachwa huru. Yaman ikaenda kwa mtu kwa alim anaitwa Tawus, Khurasan Ata al-Khurasan, Makka Ata ibn Rabah. Isipokuwa Madina peke yake Allah alifadhilisha, ikabaki alim ni mtu Quraish ambaye ni familia, ni kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib. Ama Ibn Abbas alimwambia Ali, na hapa kuna fiqh, ukitaka kufanya kitu ambayo inahusu Waislamu omba ruhusa kama kuna kiongozi. Kama hakuna kiongozi, unashauriana na watu ambao ni watu wema ambao mko na wao, nataka kufanya jambo fulani, je, ni sawa? Ibn Abbas alimwambia idhan li la'alli ati alqauma ukallimuhum, nipatie ruhusa niwaendee hao watu, walikuwa 6000, wacha niende niwaongeleshe. Ali radhiyallahu anhu akamwambia inni akhafu alaik, mimi nakuogopea hawa watu watakuua. Hawa watu kwa jina waliitwa Khawarij. Hawa watu walikuwa na sifa mbaya sana, walimuua. Kuna kisa, hata kama baadhi ya maulama wamedhoofisha, lakini kisa imethibiti kwa vitabu za tarehe. Kuna sahaba alikuwa anaitwa Abdullah ibn Khabbab ibn Arat, mtoto wa Khabbab ibn Arat radhiyallahu anhu. Walimchinja wakamuua na wakaua mke wake, na alikuwa mjamzito. Yani walipita mahali wakapata shamba ya mtu sio Muislamu, Mkristo. Mmoja wao akakata hiyo matunda akakula. Mwenzake akamwambia, subhanallah, nenda uombe msamaha, mbona umekata matunda ya mtu sio Muislamu? Sio haki yako hii. Abdullah ibn Khabbab ibn Arat akafurahi akasema, mashaallah, kama wanaangalia haki ya mtu sio Muislamu ni aula zaidi waangalie haki ya Muislamu. Kumbe ajui hao watu wanaua Waislamu, wanawacha watu sio Waislamu. Wakamuua kifo mbaya sana. Yani hii ndio tabia yao, ndio maana nilimwambia, ndio maana hata Ibn Umar radhiallahu anhu alipokujiwa na mtu akiwa haji, anamuuliza kuhusu kuua mbu ukiwa haji. Yani Ibn Umar alishangaa, akamuuliza, wewe umetoka wapi? Akasema mimi ni mtu wa Kufa, Iraq. Ibn Umar akasema, angalieni huyu ananiuliza damu ya mbu, na walimsaliti mjukuu wa Mtume Hussein akauawa kwa vita. Yani damu ya binadamu, damu ya Muislamu iko na nguvu. So ndio maana Ali radhiallahu anhu alikuwa anamwambia mimi nakuogopea hawa watu, lakini akainsist akasema acha ni. Ibn Abbas aliporuhusiwa akasema, nilivaa nguo mzuri zaidi, nikavaa vizuri, nikawaendea. Waliponiona anasema wakamwangalia na madharau, ni kama wanamwambia sisi tuko kwa shida hapa, hatuna maji, tuko na uchafu, tuko na njaa, na unakuja umevaa vizuri. Angalia hapa kumfuata Mtume, vile masahaba walikuwa wanamfuata Mtume. Ibn Abbas alikuwa anataka kudhihirisha ujinga ya watu, akamwambia ma taibuna alayhi, kuna aibu gani mimi nikivaa hivi? Laqad raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amevaa vazi mzuri kushinda hii yangu. So nyinyi ni bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanyamaza.
Kisha walipoona Ibn Abbas amewashinda, wakasema madha turid, wataka nini hapa? Akawaambia ataitukum min indi sahabati rasulillah, nimekuja kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almuhajirin wal ansar. Alitaka kuthibitisha kitu hapa kwamba hawa watu mnawapiga vita Uthman, Ali radhiallahu anhu na Muawiya radhiallahu anhu na masahaba wengine, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wako na fadhila juu yenu. Hiyo ndio alitaka tu kuthibitisha kwao, min almuhajirin wal ansar. Kisha akawaambia walaysa fikum minhum ahad, katika watu hiyo 6,000 hakuna hata mmoja alikuwa ni sahaba wa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumaanisha wao wamepotea. Ni nini wao waliona bora kujitenga ambayo masahaba wakuona, yani wakashindwa dalili. Sasa baadaye akawauliza, ni nini mnamtakia shemeji na ndugu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam Ali, kwa nini mnampiga vita? Wakasema vitu tatu, zote zilidhihirisha ujinga yao. Akasema hakama rijal bighairi ma anzala Allah, alihukumu bila hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wakati watu walisema nahkum yani bikitabillah, Ibn Abbas alileta Quran akaiweka hapo, akaanza kuigonga, ongea ongea ongea, yani ongea. Akawasomea ile aya. Walikatazwa kuwinda wakiwa haram, wakiwa katika hil ya haram Makka, wakati wakiwa katika yani haji ama umra. Mtu akioa, kuna watu wataitwa, kuna hakim ataitwa, atahukumu kwa huyo mtu. Kama amemuua mbuzi kama ameua swara atalipa mbuzi. Kama ameua buffalo nyati analipa ng'ombe, hivyo ama ngamia. So Mwenyezi Mungu ameruhusu watu wahukumu hivyo. Vipi watu wasikuhukumu kwa damu ya wanyama ni aula ama kuhukumu damu za Waislamu? Wakanyamaza, wakashindwa kuongea. Ya pili wakasema tulipigana kwa hiyo vita, akatuzuia kuchukua wanawake kama captives. Ukichukua mwanamke anakuwa kama mke wako. Ali ibn Abbas akauliza, katika hao watu kulikuwa na Aisha radhiallahu anha, na Aisha ni mama yetu, ni mke wa Mtume na ni mama yetu. Nani hapa ataridhia kumchukua mama yake kama mateka? Mkisema Aisha ni mama yetu, hamfai kumchukua kama mateka, na mkisema sio mama yetu, kafartum, mmekufuru. Hakuna njia ingine, there's no way out. Wakanyamaza. Ya mwisho akasema Ali alifuta, wakiandikiana sulh na Muawiya radhiallahu anhu, alifuta jina Amirul Mu'minin akajiandika Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hivyo yeye sio Amirul Mu'minin, hatumtambui. Ibn Abbas akawakumbusha wakati ya sulh Hudaybiyah mwaka wa 6, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliandikiana mkataba na Makuraish. Katika akiandika, Rasul hajui kusoma na kuandika. Ali radhiallahu anhu ndiye alikuwa katibu Rasul, yeye ndiye alikuwa secretary anaandika. Akasema hii ndiyo kitu Makuraish, hii ndiyo kitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mwenyezi Mungu amekubaliana na Makuraish. Ule jamaa anaitwa Suhail ibn Amr akasema, tungekujua wewe ni mtume hatungekupiga, tungejua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu hatungekupiga. Andika hadha ma salaha alayhi Muhammad ma al-Quraish, hii ndio kitu Quraish na Muhammad wamekubaliana. Rasul akamwambia Ali, futa. Ali radhiallahu anhu alikataa. Rasul akasema nionyesheni mahali imeandikwa, akafuta yeye mwenyewe. So kumaanisha yeye sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakatubu watu 4,000, wale wengine wakabaki kwa dhalal, wao ndio walipigwa. So masahaba wako na qudwa. Ndio maana Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kabla hajasilimu alikuwa anasema, wallahi laqad wafadtu ila Kisra wa Kaisar wa muluku dunya, mimi nimeenda kwa Kisra, mfalme wa Persia, mfalme wa Rome, wafalme wengine wa dunia. Fama raaitu malikan yuadhimuhu ashabahu ma yuadhim ashaba Muhammadin Muhammada, sijawahi kuona Mfalme anatukuzwa na watu wake na anaheshimiwa kama vile masahaba wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamtukuza. Anasema hakuna mtu anaweza kuinua kichwa anamwangalia Rasul ana kwa ana, uso kwa uso, hayaan min, wanamuonea haya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idha tawadda, akitawadha, yaktatiluna ala wudhui, kwa ile maji wanapigania, mwingine anakunywa, mwingine anaosha nayo. Wa idha tanakhama binukhama, akimwaga makohozi ile wanakimbilia, wanachukua, wanajipaka kwa mwili yao. Hivi ndio walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata. So mfano ya masahaba yani ni mfano kubwa ambayo imeenda yani sana, na pindi tutapinga amri, pindi tutakenda kinyume na maneno ya maulama, maneno kwanza ya Qur'an ama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulama wakiwa sahaba kwanza, tabi'in, na hata maulama mpaka saa hii, hakuna khair kwetu na tutaangamia. Na mfano pia, kila kitu kuna mfano. Waarabu wanasema wa bilmithali yattadhihu almaqal. Hizi kisa ambazo Mwenyezi Mungu alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'an ni kumtuliza yeye na kumpigia mfano aelewe zaidi. Kulikuwa na kiongozi anaitwa Ma'mun. Ma'mun alikuwa zama za Abbasia, daula al-Abbasia al-ula. Daula al-Abbasia ilianza mwaka wa 132 ikaisha 656. Ilikuwa daula ilikaa sana. Huyu Ma'mun alikuwa ni mtu anapenda ilmu, anapenda sharaf, anapenda yani kusoma, lakini inakuja daur vile nimewaambia, lazima watu waende kwa maulama kuuliza, waende kwa maduat, waende kwa watu ambao wamesoma, waulize masala ya dini yao. Fahum a'lam, yani wao ndio wanajua mambo kuliko watu wengine. Yeye alifanya nini? Aliingizia umma fitna. Maulama wanasema hatudhani kama Ma'mun atasamehewa na Mwenyezi Mungu kwa ile fitna aliyekea Waislamu. Fitna inaitwa khalqul Quran. Hii Quran ambayo tuko nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliongea haya maneno na ilikuwa ni wahi munazzal ala rasul. Yeye kwa sababu ya kusoma falsafa na kuingiza maulama wa falsafa kwa daula yake alipoteza, bal akalazimisha watu wachukue hiyo madhhab. Ambaye anakataa anaingizwa jela. Kuna maulama wawili, mmoja anaitwa Muhammad ibn Ayub, kidogo nimesahau jina yake, na mwingine ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Walifungwa minyororo, wanapelekwa kwa Ma'mun. Ma'mun amesema niletee hao watu. Muhammad huyo akakufa barabarani rahimahullah. Ama Imam Ahmad aliomba dua, ya Allah, usinipeleke kwa huyu mtu. Haikupita muda mrefu, wakifika wakasikia Ma'mun amekufa, Allah amemchukua. Lakini Ma'mun alimpatia ndugu yake wasia, Mu'tasim billah, wewe chukua manhaji yangu. Mu'tasim alimfunga Imam Ahmad, alimchapa, akamchapa, alafu baadaye akamwacha jela. Yani alimwachia, yani baada ya fitna ya khalqul Quran kuisha, ilisha wakati mtu anaitwa Wathiq. Wathiq ni mtoto wa Mu'tasim billah, bado babake akiwa kiongozi. Wathiq alisikiza maneno ya Imam Ahmad, Allah akamuongoza. So baba yake alipofariki, Wathiq akavunja hiyo maneno ya kufuru. Hiyo ni maneno na kutoa katika Uislamu. Ndio maana Imam Ahmad alikataa, yeye alifungwa jela, alipigwa, alidhulumiwa, hakuongea zaidi ila kukataa. Yani la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali watu walikuwa wanamwambia Imam Ahmad, siwache tupige huyu mtu tumuondoe. Sema la, mwacheni, mnaweza kumuondoa ikuwe fitna zaidi, mwacheni tu, Allah atatutosheleza. Kuna wakati kisa ilitokea pia, kulikuwa na mtu anaitwa Khattab ibn al-Khattab nadhani, kan yatafaqad as-salihin, alikuwa anatembelea watu wema.
Khattab aliingia kwa Imam Ahmad akampata kwa hali mbaya, hiyo wakati ashatoka kwa jela. Akasema, uko na nini Imam, mbona unakaa mgonjwa? Akasema, mimi nilikuwa nimechapwa na Mu'tasim na jeshi yake, na alhamdulillah nilipona, yani hakuna kitu ilibaki kwa mwili yangu isipokuwa kuna kipande ya nyama kwa mgongo yangu iko na uchungu, nasikia uchungu zaidi, imenifanya nikuwe mgonjwa. Huyu mtu kuchunguza, alienda hata kwa jela ile Imam Ahmad alifungwa kitambo. Hizi jela ulikuwa unaingia tu vile unataka, bora kuna askari anachunga, unaweza tu kuingia. Akauliza.